Afisa habari wa kikosi cha Singida Black Stars Hussein Masanza. Hussein, kuna hii taarifa kuhusiana na Sowah kwamba deal done ndani ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Unayoona wewe au tunaoona sisi, naona na wewe unaona hivyo hivyo bwana Hussein Masanza?
Tumeona pia na sisi tumeona hivyo hivyo, lakini niwaambie tu mashabiki wa Singida Black Stars, wa Tanzania kwa ujumla, kama kuna taarifa yoyote inayomhusu Jonathan Sowah, klabu itatoa taarifa hiyo. Kwa sasa na wao waendelee kuwa watazamaji kama sisi tulivyo watazamaji. Panapokuwa na lolote tutawafahamisha inshallah.
Sowah mna mkataba naye wa muda gani?
Hiyo ni taarifa ambayo inabaki kwa taasisi, kwa hiyo tusingependa kushare.
Kuna mazungumzo yoyote baina ya klabu iliyotajwa na nyinyi?
Tumewahi kuwepo interest club mbalimbali kuja kwa uongozi wa klabu yetu kuhusiana na wachezaji wetu akiwemo Jonathan Sowah. Kwa hiyo kwa sababu taarifa nyingi ambazo au mazungumzo mengi ambayo yamefanyika hayajafikia 100%. So ni mapema sana kuanza kuzungumza.
Kwa maana ya kwamba Simba wameshaleta ofa kwenu,
Hapana, sifahamu. Hiyo itakuwa sasa kwenye ofisi ya mtendaji mkuu. Yeye ndio atakuwa anafahamu kama kuna ofa imekuja au la. Kila jambo na wakati wake ndugu yangu Kilumanga. Kila jambo na wakati wake. Wakati ukifika kila kitu kitakuwa sawa.
Kila kitu kitakaa sawa, lakini Hussein Masanza usiondoke hapo. Kuna ile sakata la Mwenda pia linatuumiza vichwa hapa. Mwenda mara baada ya kuweza kufuta kila kitu kwenye akaunti yake ya Instagram, kwa maana kwamba utambulisho wake ni mchezaji wa kikosi gani, na inaelezwa kwamba amerejea Singida Black Stars. Taarifa ya Mwenda ikoje? Weka bayana hapa.
Kwa sababu Mwenda kinachopelekea mpaka taarifa hizi ni watu kuona amebadilisha utambulisho wake, si ndio, kwenye mitandao ya kijamii. Na nimekuwa nikiuliza swali la namna hii mara nyingi sana, lakini nadhani mwenye majibu sahihi zaidi ni Mwenda. Yeye ndo muhusika, kwa nini amefanya hivyo, kuna jambo gani, anaweza kana majibu zaidi. Ila sisi kama klabu pia jina la Mwenda sina kwenye idara yangu, lakini sijasikia pia hata ikizungumzwa kwamba Mwenda anarudi Singida, hapana. Kwa hiyo sidhani kama ni taarifa za kweli.
lakini huyu bado mchezaji wenu.
Kilumanga, mchezaji wa Yanga, si tulizungumza, tulitoa taarifa kwamba Mwenda Yanga wamemchukua moja kwa moja. Yeye ni mchezaji wa Yanga.
Kwa maana mlimuuza moja kwa moja.
Ya, sisi na Yanga tulimalizana kabisa swala la mchezaji wetu Mwenda.
Sasa mbona inasikika kwamba anataka kurudi kwenye klabu yake kwa sababu ya mpunga?
Mimi si ndo afisa habari, mimi si ndo afisa habari wa klabu. Sasa inasikika wapi? Ikisikika sehemu nyingine sio rasmi, lakini ikitoka kwetu ni rasmi. Kwa hiyo mimi nikizungumza nazungumza kwa niaba ya taasisi ambayo ndio hiyo unaizungumzia hapa. Kwa hiyo rasmi, taarifa rasmi ni mchezaji ambaye sisi tulishamalizana na Yanga tayari. Kwa hiyo yuko upande wapi? Yuko upande wa Yanga huko. Nadhani kwenye swala hilo mnaweza mkawauliza pia Yanga kwa ajili ya ufafanuzi kama kuna lolote, lakini mimi ningependa zaidi kuuliza maswala yanayohusu Singida Black Stars.
Ni Hussein Masanza ambaye afisa habari wa kikosi cha Singida Black Stars. Safi kabisa. Anaaminika au haaminiki kwa maelezo yake? Kuna muda anacheka maswali ya msingi. Kilomanga. Vipi bwana hapa?
Anakupaka mafuta kwa mgongo wa chupa.
Bwana. Sowah aliingia mkataba wa miaka miwili, huyu katuficha taarifa zetu tunazo. Aliingia mkataba wa miaka miwili, ametumikia miezi 6, ana mwaka mmoja na nusu pale. Kwa hiyo deal kama Simba akienda wamalizane. Lakini taarifa ni kwamba HR hajapata maelekezo yote kwa bosi.
Kwa maana ni kitu gani kinaendelea?
Hajapata maelekezo yote kutoka kwa bosi.
Yaani maelekezo gani?
Maelekezo kutoka kwa bosi kuhusiana na hiki kinachozungumzwa kwamba deal done Simba. Maana lazima mkataba kule wa uchakate wa uangalie.
Sasa kwani yeye anapata kutoka kwa bosi au inakuja ofisini? Maana yes, kama HR maana yake utaratibu si unatakiwa ufuatwe.
Shia, nisikilize. Bosi wa Singida tunamjua?
Kwa hiyo yani unataka kutueleza nini? Hebu tueleze unachotaka.
Kuna mazungumzo kati ya bosi wa Singida na Mohamed Dewji Mo. Sawa.
Yanaendelea.
Lakini taarifa hizo kati ya watu wawili hazijakwenda kwenye ofisi ya meneja mwajiri.
Kwa hiyo wakubwa wamemalizana, lakini
Bado ni jambo lilipo katika mazungumzo. Kwa taarifa nilizokuwa nazo mimi hapa.
kwa jambo halijaisha.
Halijaisha mpaka dakika hii.
Hajaisha.
Kwa Jonathan Sowah hajamalizana na Simba
Bado.
Bado.
Kwa bado hajafika ofisi ya HR pale.
kwa mujibu wako wewe. Kwa HR hajafika.
Haijafika. Sio Madam Helen, sio Madam Helen, sio HR wetu, HR wa Singida Black Stars.
Mjadala wamekubaliana. Hoja yangu ni kwamba kwa
Ni Muhibu Kanu.
Ni
mujibu wa maelezo yako, maana tunakunukuu wewe ukiwa unajinukuu.
yeah. Wala kuna shida.
Tunakunukuu ukiwa unajinukuu.
Sawa.
Kwa mujibu wa maelezo yako ni kwamba Mo na huyo bosi wa Singida wameshafanya mazungumzo.
Yes. Kuna mazungumzo
Mazungumzo yao wamekubaliana kwa mujibu wa maelezo yako tunaokunukuu.
yanaendelea.
Yanaendelea bila muafaka.
Mo
Kwa hiyo yakishakamilika, bosi wa Singida atashusha bwana.
Mpaka hapa maana yake hawajakubaliana.
Bado mazungumzo yanaendelea kwa sasa, ana mkataba.
sikiliza. Umesikia? Mo mnamtaja, ila huyu bosi wa Singida hamtaki kumtaja. Hilo la kwanza.
Bosi wa Singida kwa hiyo mjui?
Nani? La kwanza. Lakini la pili, Hata mimi nilizozipata za chini ya carpet mpaka hivi sasa Sowah na Simba 50-50.
Kwamba ndio. Ndio. Ah, okay.
Kwa hiyo naakisi kile ambacho wewe umekizungumza kwamba kuna
Kwa hiyo yale tunayoelezwa kwamba shughuli imeisha, kumbe bado
50-50. Sasa unajua inaweza ikaisha na inaweza isiishe.
inaweza isimalizike.
Kilumanga naye anajinukuu na yeye.
Naona jinukuu.
Mimi nafafanua eneo dogo tu. Kwenye 50 tu 50 atakayefanikiwa kuichukua moja kutoka kwa mwenzake kati ya hizi pande mbili ndio mshindi.
Mwenzake
Ndio mshindi.
Mimi ninachokifahamu kwenye kamati.
Ah, unachokifahamu wewe.
Basi Sowah ni Simba.
Sawa, turudi kwenye mstari.
Nyumba ya michezo.
Sowah ni Mwalimu Nyerere wa washambuliaji wa Simba, kwamba anakwenda kuongeza kitu zaidi. Zuberi.
Jonathan Sowah ni mshambuliaji mzuri sana Mukile.
Sowah. Acha bwana.
Tena simnasibishi na mshambuliaji yoyote aliyekuwepo Simba na Jonathan Sowah,
Zuberi, unavunjia heshima watu.
kwa sababu yeye kinachomtenganisha na wenzake ni kila touch. Kila touch.
Ah, okay.
Ana uwezo mzuri wa kutumia nafasi za mauaji, kila touch.
Tachi za mauaji hizo.
Kweli Simba yuko Lionel, yupo Mukwala, yuko Valentino Mashaka, wote wameshindwa kujipambanua kwa kila touch.
Ateba, Mbida, Mukwala.
Positioning zao na decision wanazofanya kwenye sanduku.
Okay.
Sowah yuko katika tabaka lake, lakini kuna namna inavyomtofautisha na wale washambuliaji wengine.
Sawa.
Yeye ni mwepesi, mnyumbulifu, ana nguvu.
Sowah.
Sowah. Ateba ana nguvu, sio mwepesi,
Ah, okay.
na anakosa unyumbulifu kwa usahihi. Mukwala mwepesi na kasi, lakini utulivu wa unyumbulifu kwenye maeneo kwa usahihi, kuna kitu kinapungua kutoka kwake.
Sawa. Unyo.
Kwa hivyo ukiniambia ni kunukuu wewe na wewe ndio Mwalimu Nyerere wao, kwa maana kwa wale waliokuwepo pale, sina shaka na kuwa Mwalimu Nyerere ya Jonathan Sowah. Kwa sababu moja kitu ambacho kinajipambanua yeye ni tunaweza kusema statistical performance ya msimu, lakini namna ambavyo tukimtazama alivyoisaidia Singida Black Stars.
Yes.
Kwa hivyo kwa Simba kumpata Jonathan Sowah ni kitu muhimu sana, isipokuwa tu mimi ninachokiona wakimsajili wamsajili na mwanasaikolojia.
Teacher,
Kwa sababu tatizo la Jonathan Sowah tusilete nasaba na watu ambao wanataja baadhi ya wachezaji wengine. Unajua kuna mtu anaweza kumtaja Jonathan Sowah akasema Zlatan Ibrahimovic hajawahi kuwa na shida uwanjani. Utasikia mambo yake ya nje ya uwanja.
Ah, okay.
Ila ukimzingua na kuzingua.
Umeelewa vizuri? Mambo ya nje ya uwanja, sio kadi nyekundu za kuzalisha kwa matatizo uwanjani.
Yoyote yule.
Kuna mtu anamtaja labda Mario Balotelli.
Ndio.
Mario Balotelli yalikuwa matukio mengine sio yenye athari kwenye mchezo. Mnifahamu vizuri? Jonathan Sowah incident zake zina athari kwenye mchezo.
Kwenye mchezo.
Fasili yake pia inaweza ikawa ina nafuu eneo moja. Timu kama Simba wana saikolojia wake wa kwanza anaweza kuwa ni mashabiki. Kwa sababu timu yenye pressure pia na wewe unatuliza pressure.
Asa alimtupia makopo cha maji KMC pale.
Sasa tayari ilikuwa sio wao, walikuwa opponent.
Wayamalize.
Walikuwa opponent, lakini anapokuwa wenu mnamtazama hivi.
Teacher.
Kwa hiyo ndio eneo ambalo nina shaka pengine.
Wamsupport wana Simba.
Kwa maana shaka kwamba akituliza hiyo hali.
Njoo kwetu.